So ulifuatilia elections za TZ and what are your views on Samia Suluhu?
Samia Suluhu. East Africa tuko na, we have a long way to go. We have a very long way to go. And to see a woman, she's first of all, she's everything a woman leader should not be.
Yes.
And kwanza kitu iliniuma sana ni kuzima internet.
Yes.
We are not there. We are beyond that.
Yes.
As a continent, as East Africa, we are beyond that. And then go ahead and being sworn in, then you're claiming you won 90, 98%.
Yes.
Na hutaki pia watu wakuja wakushangilie
Uko na siku sworn in kwa military camp.
kwa barracks.
Yes.
And then later on now start saying that it's not, those were not Tanzanians that she killed. It were viumbe vya majirani wetu. Sasa sisi. It was very disheartening. It was, unajua niliona hizo picha. There was a page on Instagram that really displayed the photos and yeah, it was dark.
Yeah. Samia muuaji.
It was really dark to see even our president congratulate her and send over the deputy president for the swearing in.
Do you understand why that had to happen? Muna understand why that had to happen? Even if you are the president, you'd have congratulated her.
What?
As the East Africa community, shida yetu ni we are joined at the hip, and there is a lot of Kenyans in Tanzania, a lot of Tanzanians in Kenya, a lot of Ugandans in. So juu ya hiyo diplomacy, unajua kitu inaitwaga diplomacy. That's why there is even diplomatic immunity where you can commit a crime and get away with it. Inakuwaga tu juu ya hiyo.
Oh.
So with him, I understood, like, yes, ni Kasongo, but he has to do it because of Kenyans living in Tanzania and because of Kenya, Tanzania, nini.
Ah, it is for the Kenyans who are there.
There's a lot of reasons why you have to do it as the president.
I get that.
Someone I didn't understand was Duale. Duale did not have to do it.
He did.
Yes, Duale alimcongratulate.
Yeah.
Niko like, it's not in your purview.
After nani?
And it's not even like, why? Why are you doing it? Apart from provoking sisi kama Kenyans, there's no reason why Duale did it.
Yeah.
So kuna hiyo. But sasa, reason nafanya nauliza juu ya hiyo ni Museveni. Museveni ilikuwa ni Museveni warns of future wars over access to sea. Alafu ikakuwa ni speaking during a radio talk show, Museveni criticized the notion of one country claiming exclusive ownership of the sea, calling it madness. Alafu specifically he talked about Kenya. So ira yako inasema that at some point, nini ilikuwa ni, how can you say you are on a block of flats that the compound belongs only to the flats? The compound belongs to the whole block. All the flats are entitled to the compound. So me, I say, these people are really endangering themselves. How can you say you have a situation like this? Uganda is landlocked inside here, but where is my ocean? My ocean is the Indian Ocean. No, it belongs to really me. I'm on the top floor of the block. Then you say the compound belongs to. So according to Museveni, Indian Ocean, Mombasa, the fact tuko na nini, yeye anafaa kuwa tu kama anakojoa hapo alafu anarudi back to Uganda.
Anatoka.
So anataka kuchota maji huko.
Yes. So mnachukuaje, is this early onset dementia ama?
Yeah, ni schizophrenia.
By the
Yeah.
inakaa ni dementia because seriously hata mtoi wa sijui how many years hawezi fikiria hivyo.
Yes.
You think better. Inakaa wivu, inakaa kitu hafai kusema.
Like,
To be very honest.
Yes. So alikuwa anasema that anacheki hapo, inaweza fika pahali wanaweza go to war na Kenya.
Oh.
Ah, okay.
Kenya specifically, hakusema Uganda, hakusema TZ.
TZ.
That's what really pissed me off, because even TZ has pia iko na ocean.
Iko na ocean, yeah, sio landlocked.
Yes. So why are you talking about Kenya? What's your problem na sisi? Ilifanya nika feel patriotic. I never feel patriotic, but hiyo time nilikuwa
You wish a nigga would.
yeah.
Ala.
Yeah. So
But he has physical features pia in I don't know nini iko huko. Maybe Rwenzori ziko huko. I don't know, whatever they take pride in.
Rwenzori Mountains, yeah. Even Lake Victoria,
Unajua hiyo raia nimekuwa hivyo inakuanga amekwama hapo Migingo. Si unajua it's controlled by nini?
Jinja River, Ugandan.
As I think ati after nani jo?
Shida.
I think after Ruto aitagi land pote. After Ruto, I think ati Kenyan army took over.
So inakuwaga ni sisi.
Okay. Yeah, Arap Mashamba alisaidia hapo.
Yeah.
Hapo tu ndio ali come through for us.
I think alinini.
Hapo tu.
Yeah.
Because the same way you can tunaweza angalia tuseme Mount Elgon iko Uganda.
Tuanze kusema
Tuseme ai na sisi hatuna any mountain.
Yeah.
Tuko like, how can you enjoy the highest
How
how can a country
peak?
can you own a mountain?
own a mountain?
So we also need to hapana it's
We won't, we will go to war.
Siende ambie South Africa, how can you own Atlantic Ocean? Aone how fast it ends.
Mm-hmm.
Hii ni ujinga tu anatry.
Yeah.
Alafu UG I think wamekuwa kitu test.
Yeah.
Because during time ya nani,
Ah.
Ya Kenyatta.
one thing Musa Magajua Jomo Kenyatta, he might have done a lot of bad things, but asante kwa kufanya sisi tukuwe wa Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Mi nabonga on behalf of Wajaka.
Mm.
Kuna siku ati Idi Amin ameamka akasema Uganda inaishia Naivasha.
Yeah.
Because originally it's not tulikuwa the British East Africa Company.
You don't know? Yeah.
So the British East Africa Company originally wale walikuwa na own Uganda, it used to end in Naivasha.
Oh my Lord.
There's even a clip ya nani, I don't know why I never shared it, but there's a clip Raila was explaining. So vile Raila alikuwa anajua juu ya Kenya.
Mm. Mm.
So he was explaining how Wajaka walikuwa wanatokaga, Wajaka na Waluya walikuwa wanatoka wanakam kuwork Naivasha. And wengine pia wakaenda kuwork Mombasa.
Allah.
Because of that zilikuwa zinachukuliwa kwa na muscle.
Yes.
So walikuwa na work juu ya, because Kenya ilikuwa inaishia. So hapo even that's why the idea of a Naivasha port started. It started hizo siku za Idi Amin.
Mm. Oh, Idi Amin.
Yeah. So ilikuwaga like hapa ndio border iko. So hizi vitu zote like vile usemaga nothing is new under the sun.
Guy. Yeah.
Na wakati tukifikiria juu ya Naivasha port, it came from your story, a British East African Company.
Mm. Started way back.
So ilikuwa inafaa. So now when Idi Amin woke up and said inaishi hapo, ndio Kenyatta akamwambia sawa, kuja uichukue uone jo.
Mm.
Ndio raia ikatulia. Yeah.
Mm.
Alienda sijui aka
So hapo jo, thank you Kenyatta.
Vita zingine lazima pia you dare each other.
Yeah, 'cause being Ugandan siko ubaya, lakini no.
Tuone sasa nani mbaya.
Angeamini.
My lord, it's hard.
Yeah. Especially after you've been Kenyan. Sitaki kuwa Ugandan.
Mm-mm.
Sitaki kuwa. Alafu kabla tu nini, kulikuwa na hizi story, two very interesting stories. Eh? Ex mortgage CEO sentenced to prison for 3 billion fraud. So sitawaambia alisentenciwa for how long, si ndio? Alafu ingine ni homeless man gets 15 years for stealing $100. Kuni a homeless man robbed a Louisiana bank and took a $100 bill. After feeling remorseful, he surrendered to police the next day. The judge sentenced him to 15 years in prison, sindio?
Oh.
But kuna mse mmoja aliiba 3 billion. Alikuwa sentenced for how long? Acha tufanye, unajua vile sisi husemaga America has justice.
Mm.
Acha tuanze na wewe.
3 billion.
Yes.
25. Nimesema 25 kwa sana sana 25 years.
25 years. Okay.
Wanasemanga 25 to life. Acha nimpatie 25.
5 years?
40 months.
You know, I thought about months, but nikasema it can't be like that in America.
Because 40 months, that's three and a third.
3 years and change. Yeah. 3 years.
It shows you kama tu Kenya ukiiba iba iba tu go big.
Yeah, go big. Aspire.
3. So man, yeah. So that was our nini commercial break. Wacha sasa turudi back to nini. So at least mmelearn juu ya Qin Shi Huang.
Making she full.
Na tumejua pia pronunciation.
Yeah.
Yes, tumelearn juu ya Qin Shi Huang. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa LemFi ukitumia promo code IKONINI. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, LemFi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia LemFi mzabaki umelipa pay bills Na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a LemFi user, baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.